Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Alphonse Hume.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda moja inahusiana na changamoto za kuweza kutoa sadaka ya ujenzi. Baada ya kuwa kuhani wetu akitoa wito, nilikuwa nasikia sauti ikiweza kuingia moyoni ikiongea na mimi kwamba wewe ndio unatakiwa, wewe huu ujumbe ni wako.
Kwamba ulikuwa manako ulikuwa na shida ya kiuchumi, kwamba ikawa nakupelekea kwamba kwenye kutoa sadaka ya ujenzi ikawa ni ngumu.
Ndio. Sasa
Kwa ukiwa unasikia mafundisho manako unasikia ujumbe na kwamba ni wa kwako.
ndio. Ndio.
Sasa nini kilitokea baada ya maombi?
Sasa nikatafuta biashara, biashara ikaanza kupata upinzani mkubwa wa wachawi.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nimefanikiwa, nimepata biashara hiyo, nimepata hela ikafunguka.
Biashara ikafunguka na imeenda vizuri.
Na hapa nilikuwa namiliki kadi mbili, sasa nimeleta hela nazilipia zote kwa pamoja.
Ehe. Uchumi umefunguka vizuri na
Naomba nimkabidhi, naomba nimkabidhi kwani
Zionyeshe tu kwamba juu kwanza wazione kuna kina Tomaso humu. Wewe tu nyanyua tu juu zionekane moja kwa moja. Yaani zitoe afu zionyeshe kwamba Yesu ameshafungua, dhihirisha tu moja kwa moja. Aliyekuwa chini kiuchumi leo amefunguka baada ya kusikia sauti ya kuingia kwenye ujenzi. Ongeza tena amina kubwa. Kwa hiyo hali ya kiuchumi ilikuwa ni mbaya, ulikuwa zero.
nilikuwa zero. Sasa
Sasa vile ambavyo kwa nilikuwa nafundisha kuhusu ujenzi wa madhabahu, ukaamua kuchukua hatua kwa kile kile ulichokuwa nacho, ukachukua kadi.
ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kuchukua kadi ukapata biashara, umepata biashara imeenda vizuri, na umepata pesa, na umekuja leo kukamilisha kila kitu.
Ndio. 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 Na kuja na mzigo huu hapa.
Unakuja na mzigo huu hapa. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, ongeza tena amina nyingine nzito. Ukishachukua tu hatua, Yesu naye anafanya kwako. Ongeza tena amina kubwa. Sasa ukatulia nao kwanza pale.
Baada ya kuwa nimepata mzigo huu, hizi kadi kama unavyoona zimechakaa, nilikuwa nalipia vihela vilakilaki hivi. Sasa hivi vilakilaki ni bonus. Naomba viende pamoja na mzigo huu.
Ngoja, ngoja. Yaani zile ambazo ulikuwa unapunguza umefanya kama bonus kwa Yesu.
Ndio. Ni bonus kwa Yesu.
Umekuja na mpya kabisa.
Bonus hiyo.
Kama Yesu amempa bonus, naye wewe ungeelewa, ungenyanyuka kwenye kiti. Hebu chapa tena amina kubwa, ongeza na vigelegele vizito. Yaani kile chote ulichopunguza umeamua kusema basi nimetoa tu, imeenda hiyo.
Lakini Mungu naye anajibu hapo hapo. Naomba vijana niwaambie msibeti. Njoo leteni hela kanisani, hapana kubeti. Kwa hiyo kwa kuamua kwamba ni bonus. Tayari jana nimerudi kutoka Zanzibar, nimenunua gari
Hey, hey! Ah! Wewe, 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 hapana, hebu nyanyuka tena, nyanyuka kwenye kiti, chapa, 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 makofi yenye ujazo, ongeza amina kubwa. Ngoja. Yaani uliposema kwamba Yesu umefungua uchumi wangu vizuri, kwa kile nilichopunguza nilikuwa napunguza kidogo kidogo, nimeamua tukutoe kwamba ni bonus Yesu nimekupa.
bonus. Nikaitwa Zanzibar kwenda kuchukua gari, nimenunua cash.
Hey!
Hapa nina risiti.
Hey!
Jumatatu nakabidhiwa gari yangu.
Kasi uliyekuwa sifuri, namba E, aliyekuwa chini, Yesu anasema atakutoa mavumbini na kuketisha na wakuu.
Namba E. E. Ndio.
Ni wivu tu akina baba, ndio maana miruzi haipo, wamama vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina kubwa. Umempa Yesu bonus naye kakupa bonus, kakufungulia uchumi.
Yes. Yeah.
Uliposema Yesu nakupa bonus, naye kaachilia gari, imepatikana
Gari ikapatikana ya kunileta kanisani na familia na marafiki na majirani
na majirani na wote.
wote.
Hebu ongeza tena amina nyingine nzito, chapa tena mikono yenye ujazo, piga tena amina kubwa. Yes.
Hapo sasa wenye wivu wakajinyonge,
Yes.
kwa sababu Yesu anaweza kukurudishia baraka uzeeni, ukashangaa ngome ya Yesu inafanya mambo mazito.
Amen.
Jamani,
Amina.
usibaki nyuma, jiunganishe na ujenzi. Historia yako inaweza ikabadilikia hata uzeeni na ukashangaza watu wengi.
Amen. Amina.
Piga amina nzito.
Amina.